Yeah. Baby, baby boo.
Kevi, mimi naona ungeishia hapa hapa tu kwa sababu naweza kufika mwenyewe nyumbani.
Mai, mimi leo nataka nikupeleke mpaka nyumbani kwa sababu nataka nipajue nyumbani kwenu pia.
Kuhusu kupajua kwetu, hilo mbona swala dogo, lakini kwa sasa mimi naona kama sio muda sahihi, ila wakati sahihi ukifika utapajua nyumbani bila shaka. Ungeniacha tu mimi niende mwenyewe.
Muda gani unaozungumzia Mai? Eh? Mimi naamini kuwa na wewe hivi sasa ndo muda sahihi. Sidhani kama kuna muda mwingine ambao tunausubiria. Sawa.
Amna bwana Kevi, ungeniacha tu mimi niende. Wewe ungerudi tu ukaendelea na mambo yako mengine.
Labda nikwambie kitu kimoja Mai. Miongoni mwa mambo yangu ni wewe pia. Sina kazi nyingine yoyote zaidi ya kulinda na kukuza mapenzi yetu. Naomba hilo usilisahau, sawa?
Nafahamu.
Kwa hiyo hiki ninachokifanya sasa ni jukumu langu na usinizuie kufanya majukumu yangu, sawa?
Ukianza hayo maneno yako matamu, yani utanifanya nigairi hata kwenda nyumbani.
Kwani wewe hujui ninachokitaka?
Sijui.
Ndio hicho, mimi sitaki uende.
Niache tu niende, mimi najua kama unanipenda.
Sawa, basi mimi nakuacha uende. Lakini unavoenda naomba usisahau kuwa kuna kaka wa watu umeuteka moyo wake. Sawa?
Hicho kitu sitokuja kukisahau.
Kweli? Sawa.
Aya basi acha mimi niende. Bye.
Okay.
Asa baby, baby boo. Kama nyota na mbala mwezi, nitamulika na penzi lako, kukuibia siwezi. Nishakufa kwako sino hai my way, oh my love, my sweet, penzi letu ni kadhalani silifish, oh my love.
Mke wangu, ni muda mrefu sana sija kukutoa out. Unajua nini? Nimekuwa napata nafasi ndogo sana. Kwa hiyo napopata nafasi kama hii lazima nihakikishe na kufurahisha mke wangu. So nafikiria leo tusile hapa nyumbani, tutoke kidogo. Twende somewhere tukapate chakula kizuri. Alafu then tutakula usiku.
Tutoke out?
Ndiyo mke wangu.
Sasa kwa nini tukae nje wakati mimi nishaandaa kila kitu? Nimenunua kila kitu nishaandaa jikoni, bado kupika tu.
Hamna mke wangu, leo tu. Si unajua kama muda mwingi nakuwa niko busy, kwa hiyo tutumie nafasi hii kwenda kupata chakula cha mchana kwa pamoja.
Najua muda mwingi unakuwaga busy. Kwa hiyo ukipata muda kama hivi, ndio maana najitahidi niwe nakupikia mwenyewe. Wewe niambie tu najisikia kula nini, mimi nitapika.
Basi nikuombe. Mchana huu tukale somewhere, alafu usiku ndo nitakula chakula chako.
Sasa kwa nini hujaniambia mapema, unanishtukiza sasa hivi? Kweli jamani?
Sasa nitakupa ofa gani uweze kukubali mke wangu? Mimi namaanisha yani tukitoka kama hivi mara moja moja inakuwa vizuri. Tutoke basi. Najua kama unapenda sana nyama. Kwa hiyo kuna sehemu nilipita jana na mshikaji wangu, wana nyama choma nzuri sana. Kwa hiyo sisi tukaenda pale, mke wangu, itakufanya ujisikie vizuri pia.
Basi sawa, acha mimi nikajiandae, nitafanya nini wakati ushasema.
Sawa. Tukitoka kula chakula tutapitia shopping ni kununulia nguo.
Unajua nini Kevi? Yaani sasa hivi umekuwa unazunguka sana kwenye kichwa changu. Huwezi amini na maneno yako matamu yamekuwa kama uchawi. Muda wote anajirudia masikioni mwangu. Yaani sijui hata kwa nini. Sijui umeniroga.
Nikwambie kitu. Mwanamke mzuri kama wewe unastahili kupendwa, kuambiwa maneno mazuri, kupewa vitu vizuri.
Na mimi naona nachokifanya kwako kama bado hakitoshi. Natamani nifanye zaidi.
Yaani hapa unaona bado? Mbona utaniua sasa?
Mapenzi bwana yana maajabu yake. Miongoni mwa hayo maajabu ndo hayo ambayo unayaona. Yana tamu na chungu.
Basi mimi ningeomba uongeze hapo hapo kwenye utamu, kwa sababu sifikiri wala sitarajii kujua huo uchungu. Yaani nakuomba usije ukabadilika kwa sababu nakupenda sana. Yaani sasa hivi ndio imekuwa yani sijui hata nikwambieje muda wote.
Sawa. Nimeshakuelewa. Wala usijali, hilo haliwezi kutokea. Ninachoweza kukuahidi kuwa nitabaki hivi siku zote. Zaidi zaidi tu nitaongeza, sio kupunguza.
Basi sawa, maana huwezi amini hata nikikaa nyumbani hivi. Yaani muda wote nakufikiria wewe, natamani tu niwe karibu yako.
Lakini mimi na jambo moja ambalo linanisumbua.
Ni nini iko?
Kwa nini kila ukija unataka kuishia nje? Ina maana hutaki kujua napolala, hutaki kujua chumba changu kweli?
Ah, kuingia ndani, kukijua chumba chako. Mbona mimi nitakuja? Siku nikijiandaa nitakuja.
Mimi ninachokijua mwanamke muda wote anakuwa kwenye maandalizi. Sidhani kama unaweza kutoka nyumbani kuja kwa mpenzi wako hujajiandaa. Mimi naomba hiyo siku iwe ni leo, kwa sababu nimejiandaa kwa hilo na ni muda mrefu, na unafahamu sisi kama vijana, unaelewa wewe sio mtoto mdogo.
Nakuelewa. Sasa Kevi, wewe si umesema ushajiandaa, mwenzio bado sijajiandaa, na kama unavyojua kwamba chumbani kuna mambo mengi. Tusije tukaanzisha ibilisi bure. Kwa hiyo siku mimi nikiwa nimejiandaa kwa kila kitu, mbona nitakuja nitataka unipeleke ndani kwako wewe mwenyewe.
Basi sawa, lakini isichukue muda.
Usijali kuhusu hilo.
Kama nyota na mbala mwezi, nitamulika na penzi lako, kukuibia siwezi. Nishakufa kwako sino hai my way, oh my love, my sweet, penzi letu ni kadhalani silifish, oh my love, my sweet, fanya maamuzi pamoja tuishi.
Baby, acha basi tulale.
Wewe lala tu, mimi kuna kitu namalizia hapa. Nalala sasa hivi.
Si utamaliza asubuhi. Njoo tulale bana.
Tuishi, mi kwako nishaoza, kila muda nakuwaza wewe tu, na kila nkikuwaza ili jimbo linakufa wewe tu. Ona my baby, honey, tabu sioni, sioni, ukiachana nayo baby, honey, una mazuri mengi, mengi, so I'm in love. Nimekuelewa baby, nimekuelewa, ah, nimekuelewa baby, nimekuelewa, nimekuelewa baby, nimekuelewa, nimekuelewa, ah, nimekuelewa.
Vipi?
Safi mke wangu.
Mbona mpaka sasa hivi uko hapa? Si unachelewa kazini?
Leo siendi kazini. Nimesema tashinda hapa hapa nyumbani. Lengo nahitaji nikufurahishe mke wangu.
Unanidanganya. Uongo.
Kwa nini sasa nikudanganye? Si ndio maana unaona niko hapa mke wangu.
Basi itakuwa surprise leo kwa upande wangu, kwa sababu kitambo sana sijakaa na wewe.
Usijali, nitajitahidi kuwa hivyo. Kwa sababu hilo ni jukumu langu muhimu sana kwa sasa hivi.
Unajua wanawake wengi wanafurahi wanaume zao wakiwa wanatenga muda kwa ajili yao, lakini jambo hilo wewe ndio ulijisahau kabisa, ukawa paka unakera.
Basi nitafanya hivyo, yaani kuanzia leo, kila baada ya siku kadhaa nitakuwa nahakikisha natenga muda wa kukaa na wewe.
Yaani ukiwa unafanya hivi mtanenepa sana, kwa sababu si tunapenda sana kukaa na nyie karibu, na wanaume muda mwingi mnajisahau, hamtengi muda kwa ajili yetu, na sio kila kitu mwanamke mpaka akuombe, vitu vingine unajiongeza mume wangu.
Leo nitakupikia vizuri. Unataka kula nini kwanza? Yaani niambie chochote unachotaka mimi nitaandaa kwa ajili yako.
Mke wangu, mchana natamani nile samaki wa kukaanga au dagaa wa kukaanga. Unapika ugali wa moto, alafu na mrenda mzito. Alafu usiku wali na samaki wa nazi.
Basi usijali kuhusu hilo, yaani limeisha kabisa. Yaani nitajitahidi. Unajua nitapika vizuri leo. Utashangaa. Na hizo habari zako sijui unasema leo unashinda nyumbani, habari za kutoka sijui twende out, sijui twende shopping, sitaki. Umesema mwenye leo tunashinda wote humu ndani kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Leo bibi hakuna cha shopping wala kutoka. Mimi niko na wewe. Unajua hata mboga za majani nitakusaidia kukata.
Utanisaidia kwani nitapika peke yangu? Wewe upo leo.
Nini tena? Malesa. Fresh mzee. Kazini. Nilisema leo nashinda nyumbani ndugu yangu. Basi sawa nakuja. Mke wangu. Usinune basi mke wangu. Hii ni simu ya kazi. Naondoka mara moja na wewe kurudi.
Niache bwana, nenda.
Mke wangu. Mimi siendi kuchelewa. Nakimbia mara moja naenda kufix alafu nakuja, sawa?
Usishike bwana, si uende.
Usinune please. Kweli. Usinune, mimi nakimbia tu chap nakuja. Sawa eh? Nawai, sawa.
Nifa, yaani nimekupigia simu uje hapa. Nahitaji unishauri vitu vingi sana. Kwa sababu napitia wakati mgumu sana na mume wangu. Yaani Twiza amekuwa ni mtu ambaye muda wote yuko busy tu. Kiasi kwamba nakosa muda kuongea naye, nakosa nafasi ya kukaa naye kama mume wangu. Twizy, yani mara ya mwisho kuniambia neno nakupenda, sijui hata ni lini, hata kukumbuka sikumbuki. Yaani amekuwa ni mtu ambaye yuko busy muda wote, akirudi aniulizi hata naendeleaje au nimeshindaje, ni yuko busy na kazi, makompyuta, masimu, yani simu muda wote. Hivi unajua napata wakati mgumu sana. Yaani kiasi kwamba naona kama yani sasa hivi amebadilika sana mume wangu. Hanipi nafasi ya mimi kukaa naye. Yaani mpaka najisikia vibaya, sio siri.
Pole sana rafiki yangu kwa hizi changamoto ambazo unapitia. Alafu sio kila siku utapata raha tu, hapana, kuna muda mwingine itabidi uumie. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo bwana.
Nifa, unasema nisijali, yani huwezi amini. Asubuhi nimeamka, nimechelewa kuamka, nikamkuta kalala hapa. Namuuliza vipi, mbona leo huendi kazini? Unachelewa. Akaniambia kwamba leo ni siku ya kukaa na mimi, yani haendi kazini. Hatujakaa vizuri, hata maongezi tujamaliza, akapigiwa simu kaondoka. Yaani muda wote ni mtu wa juu juu tu. Sipati nafasi ya kukaa na mume wangu. Yaani mpaka inafikia hatua namwaza mtu mwingine. Yote kwa sababu ya tabia za mume wangu. Huyo mtu ananipa muda wake. Anajua kunikea, anajali kuhusu mimi, ananipenda. Hana maisha mazuri sawa, lakini anajitoa sana yule kaka kwa ajili yangu. Na nikirudi nyumbani huku nikifikiria mambo anayonifanyia mume wangu, yani mpaka hamu ya kumuona nakosa. Yani nachukia Nifa, sijui hata nikwambieje. Ananijali sana yule kaka, anatenga muda wake na mimi. Yaani kiasi kwamba nikiwa na stress nikifika kwake zote zinaisha.
Mai, kwa akili yako sasa hivi ishaanza kufikiria mwanaume mwingine. Mbona hujali kuhusu ndoa yako?
Sio muda sasa hivi wa kuipoteza, unatakiwa ukae chini na kufikiria wapi umekosea.
Kwa hiyo hapo namaanisha nini yani? Mimi nikose furaha, mume wangu awe anaenjoy. Maana kufanya kazi zake hizi za kila siku ambazo zinampelekea na kuwa busy kiasi kwamba anakosa muda wa kukaa na mimi ndo zinampa furaha. Mimi
Sasa huyo mwanaume anajua kuwa wewe umeolewa?
hajui chochote kuhusu mimi. Na siwezi kumwambia kwa sababu nitakosa kote kote. Nife mjaribu kuelewa nini namaanisha basi.
Lakini kumbuka huyu ni mumeo. Ni tofauti kabisa na wewe mwanaume mwingine ambaye unafikiria wewe. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unatakiwa ukae wazi, ufikirie jinsi ya kuilinda ndoa yako na kuitengeneza irudi kama mwanzo. Ndoa yenu bado changa, Mai. Haya, sawa. Vipi sasa? Chakula ambacho ungetakiwa mpikie mume wako kipike basi tule sasa hivi. Maana nina njaa rafiki yangu.
Unanichekesha.
Na kuchekesha? Kama una namba ya Koi Mzungu mpigie nikachekeshe.
Hivi unajua kama mudi ilikata pale pale? Sijisikii kupika mamangu. Yaani kama unajisikia kula, amka ukapike. Mimi nipo out of mood kabisa.
Mimi kuja kote hapa hata chai hata juisi.
Baby, good morning. Umeamkaje?
Poa.
Mai, kuna mtu yoyote anayekujali zaidi yangu?
Karibu.
Asante mke wangu. Leo nimerudi nyumbani mapema sana. Unajua kwa nini? Wakati naelekea kazini asubuhi, nilipita pale kuna shop nikakuta liko wazi. Alafu kioo kinaonyesha nguo nzuri sana za kumtosha mke wangu. Nikasema lazima nikununulie. Hasa nimefika kazini, nikawa nafanya kazi lakini nikasema endapo nitachelewa sitazikuta. Kwa hiyo nikamaliza kazi yangu mapema, nikawahi pale dukani, ndo kama unavyoona hivi nimekuletea nguo.
Kwa hiyo leo umerudi mapema.
Mke wangu.
Sasa mume wangu, jana tu hapo umetoka kunitoa shopping nikachukua nguo na leo unaniletea nguo kweli?
Hilo mbona halina shida mke wangu. Unajua nini? Wewe ni kioo changu, unaniwakilisha popote upitapo. Mimi napenda ukifika sehemu yoyote mtu aseme mke wa Twizy. Kwa lazima nihakikishe unapendeza muda wote.
Sawa, acha.
Na tena. Halo? Sawa, nakuja sasa hivi.
Haya, wapi tena?
Mke wangu kazi kama unavyojua, kazi zetu hizi, si unajua?
Masuala ya kazi? Si ndio umetoka kusema hapo umerudi mapema kwa ajili yangu au?
Mke wangu naelewa. Naomba tu mimi niende, lakini nitajitahidi niwahi kurudi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba muda wote utakuwa unautumia kwa ajili ya kazi zako, si ndio? Na vipi kuhusu mimi?
Naomba niende. Karibu, karibu. Karibu.
Mai, karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Yaani ondoa hofu, sawa eh?
Asante. Nimefurahi sana kuingia ndani kwako leo. Umejitahidi.
Asante, mimi pia na furaha kubwa sana kwa sababu naona umetimiza ahadi yako.
Kevi, yani chochote ambacho nitakuahidi mimi, jua ni kweli. Siwezi kuvunja ahadi yangu kwa sababu nakupenda sana.
Asante, nakupenda pia. Sogea basi.
Nisogee?
Hey.
Ah, Kevi, kwani hapo unisikii?
Mai, hapa sio swala la kukusikia, yani mimi nazungumzia kwamba kusogee, si unajua.
Amna, hapa hapa tu. Sio tunaongea vizuri tu.
Lakini Mai, mbona nishakueleza kila kitu eh? Unajua si vijana, damu zinachemka. Isitoshe mimi na muda sana siko kwenye mahusiano. Yaani hapa mwanzo nikwambie tu ukweli, akili yangu haiko hapa. Yaani nishachanganyikiwa eti.
Nakuelewa Kevi, lakini siku nyingine basi. Unajua leo nimekuja tu kukusalimia, nipajue kwako ili hata siku nikija hata usiku.
Nisikilize Mai, sawa? Kwenye maisha yangu mimi sijawahi kumpenda mwanamke kama anavyokupenda wewe. Eh? Nakupenda sana. Na nikwambie tu kitu, swala mimi kukuacha wewe lifute kwenye kichwa chako. Yaani wewe mimi nikikutazama sikuoni kama mwanamke peke yake. Yaani wewe ni zaidi ya mwanamke kwenye maisha yangu.
Mimi nina wasiwasi kwa sababu kwanza nahofia usije ukaniacha. Nyie tatizo lenu wanaume mnakuwaga waongo, mnaongeaga hivi hivi.
Mai, nisikilize. Mimi sidhani kama na maneno mengine ya kukuaminisha kwa sababu hata waongo pia wanatumia maneno haya haya. Lakini naomba unipe nafasi hiyo, sawa? Huu muda tuutumie, yani kuweka mbolea kwenye penzi letu. Sawa, ndio iweze kustawi, iweze kunawiri. Njoo basi. Njoo.